Tuwasaidie vile wengine wamesema, lazima tuhakikishe ya kwamba wale ambao wanapeana bodaboda kwa deni, si ndio? Moko na wengine akina watu credit na wengine, si ndio? Tuhakikishe ya kwamba hata kama wanapeana bodaboda, haiwezi kuwa bodaboda ya shilingi 130,000 mtu analipa mpaka shilingi 300,000, 350,000, na saa zingine saa zile umebakisha 5,000 ama 6,000, wanakuja wanachukua, wanaenda wanauza, na wewe unaenda hasara. Hiyo haiwezekani, especially hao watu wa Moko. Na tunataka tuwaambie hiyo ukora lazima iko, hiyo ukora ikome isikome, ikome isikome. Na ya pili pia tunataka tuambie askari, ndiyo kazi yenu ni nzuri, lakini hawa vijana wa bodaboda pana hara zao, because hao ni Wakenya kama Wakenya wengine. Tuwapeleke polepole namna hii namna hii, ili waweze kusaidika na walishe familia zao, si ndio? Hiyo ni sawa, si sawa? Ni sawa, si sawa? Ya pili, nyinyi mnajua tumekuja hapa kama timu ya Broadbase, na hii team Broadbase iko kati ya UDA na ODM, si ndio? Na tangu hii Broadbase ikuje Kenya hii, nyinyi mmeona kazi rais anafanya, na sisi hatusemi tutam bure. Sisi tunasema tutam kwa sababu ya ile kazi Mheshimiwa Rais amefanya. Tangu dunia kuumbwa, hii Kenya ilikuwa imerudi nyuma, haswa sekta ya barabara. Saa hizi rais amehakikisha barabara zote zile zimekwama sasa zinafanya kazi, ikiwemo ile barabara kubwa ya kutoka Rironi Mau Summit kuje Kakamega hapa iende mpaka Malaba boda. Wale watu wengine walikuwa wametengeneza barabara kwenda kule kwingine pande ya Nyeri na kwingine, lakini hapa tulikuwa tumewachwa nyuma. Wakati hii barabara zetu pia zinaundwa, na mnajua hiyo ndio barabara ambaye inaleta uchumi zaidi, kwa sababu most of the businesses zinatoka Uganda zinapitia hii barabara. Hata ile reli ambaye ilikuwa imekwama kule Naivasha, ule mzee Uhuru Kenyatta alikuwa amepeleka huko, sasa inatoka kule saa hii iende Kisii, itoke Kisii, Kisumu, ikuje Kakamega, hiyo ingine iende kule kwingine Busia, iende Malaba. Hiyo ni sawa, si sawa? Ni sawa, si sawa? Sisi tunasema Kenya hii, sisi tutafuatana na yule mtu anafanya kazi. Hao wengine waporojo wacha wakae pande ile. Nyinyi mnasikia kama huyu mtu ya fitina, huyu mtu mdomo, mnajua yeye? Huyu mtu mkabila huyu tulifukuza. Nyinyi mliona, unajua watu wengine walikuwa wanasema oh, wanatulaumu kwa kufukuza yeye. Saa hii mnaona hao ndio wanapiga kelele. Mlisikia juzi Matiang'i analia, anasema huyu mtu anamdharau, anamdhalalisha. Same na JB Muturi, Lenny Kivuti na Peter Munya. Wanasema huyu mtu anawadharau, anawadhalalisha, anawatusi. Hawa wako wanajua ya kwamba huyu mtu tulifukuza yeye kwa sababu ya hiyo madharau yake. Saa hii mimi nataka kuambia wale viongozi wengine, akina Lenny Kivuti, akina JB Muturi, hao wote na akina Matiang'i, yule jamaa hamwezi fanya kazi na yeye. Ni mtu wa madharau, ni mtu wa kudhalalisha watu, ni mtu ya kutusi watu. Watoke huko wakuje hapa kwa William Ruto, tufanye kazi pamoja, tusukume Kenya mbele. Yule jamaa yeye wabunge walifukuza yeye, walishindwa kufanya kazi na yeye. Rais akashindwa kufanya kazi na yeye. Saa hii Matiang'i ameshindwa kufanya kazi na yeye. JB Muturi ameshindwa. Peter Munya ameshindwa. Hata hivi karibuni mimi niko sure ule mtu atabaki peke yake, kwa sababu hata Mama Dorcas ako karibu kutoka pale, kwa sababu hata yeye atachoka. Nyinyi watu ya Western, wacha niwaeleze, hii uongozi nyinyi mmekuwa mkitafuta kwa muda mrefu. Uongozi hii itakuja kupitia hapa kwa William Ruto, kwa sababu uongozi umefika wapi? Hapa. Kutoka hapa na kuelekea kule kwingine wapi karibu?
Sugoi na kule kwingine wapi karibu? Si Sugoi ni karibu hapa? Nyinyi kama mnataka uongozi itoke Sugoi ikuje hapa, lazima tuhakikishe ya kwamba William Ruto tumempatia term zake mbili. Akimaliza term zake mbili, nyinyi watu ya Western mujipange, na sisi tuko hapo tujipange na nyinyi, tuhakikishe uongozi umekuja hapa karibu. Hiyo ni sawa, si sawa? Ni sawa, si sawa? Tutashirikiana pamoja hii two term kabisa. Unajua Kisii sisi tumesema ni two term. Si unaona Osoro yuko hapa? Si mimi niko hapa? Si Arati yuko hapo? Hao watu watawezana na sisi? Hao watu tutawakanyaga asubuhi na mapema tumalizane na wao. Nyinyi pia mtakanyagana na wao? Mnasema two term. Two term ya William Ruto. Two term ya William Ruto na three term ya Shinali. Nionyeshe three term ya Shinali, three term ya Shinali na two term ya William Ruto. Na mko kwa broad base, si ndio? Si mko kwa broad base kabisa kabisa, mko kwa broad base kwa ile ya UDA na ODM. Wacha nisikie yangu ya UDA, si ndio? Si mimi ndio treasurer ya UDA. Nikisema harambee mnasema UDA, nikisema UDA mnasema two term. Harambee! Harambee! UDA! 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 Na ule seneta Mahelo mtampatia kwa chama ya UDA. Huyu seneta wangu Mahelo mtapatia yeye kwa chama ya UDA. Huyu kijana ni kijana muungwana sana.